Wakaangalia mbuzi ana nini? Ana pembe mbili. Hiyo ni kona ngapi? Mbili. Wakaangalia mbuzi ana nini? Ana masikio mawili. Ngapi hizo? Nne. Wakaangalia mbuzi ana mdomo na hichi kidevu chake. Ngapi hiyo? Tano. Sasa hii ndiyo ikatengenezwa umbo la nyota. Hawa watu Freemason wana akili hali ya juu. Kama usipotafiti vitu na kuchunguza, utajua nini inaendelea duniani. Na ndio unaona nataka kufukua siri kubwa, ambapo kama una akili leo usikize. Ndio unaona wale watu waliobarikiwa na talanta mbalimbali kama wale mafutiboli, wachezaji wa soka, wale waimbaji wa miziki ya kidunia, wasanii wale, hata wale wenye kutengeneza filamu mbalimbali, hata wale wachezaji kama wa vikapu, basketball, utaona wakati wanapewa zile tuzo wanaitwa wao ni star. Wanaitwa nini? Star. Na ile kombe watapewa ile tuzo, unaona ina alama ya mwezi na nyota, na watapewa pia na hela. Wewe angalia tu the football of the year, mchezaji maarufu anapopewa, chunguza, na hata utaiona katika video hii pia, nitakuonyesha uone mchezaji ambaye anapewa ile tuzo anaitwa neno star. Sasa wewe utaona ni star kwa sababu ile kipawa nayo, yani yeye ni mtu wa kung'ara, lakini si hivyo. Anaitwa yani, shetani anataka kuchukua vitu vyote, watu wote wa talanta, watu wote wazuri wako katika himaya yake, ndio unapewa ile tuzo. Chunguza, utaona waimbaji wengi wanapewa hiyo tuzo na wanaitwa star, na ile tuzo ile kama kombe anapewa ina alama ya mwezi na nyota, na nyota hiyo hiyo pia ukienda kwa waganga wachawi utakuta pia kuna alama ya nini? Ya nyota. Hiyo sasa hivyo, msikilizaji na mpendwa, na kufuatilia siri kubwa sana duniani. Sasa hapo ndio wale waabudu wa shetani wakafanya nini? Wakatokea wakafanya nini? Wakachukua kile kichwa. Ndio unaona mtoto wote akiambiwa vile nimesema, awe shule ya chekechea, awe shule ya msingi au ya upili, akiambiwa chore umbo la nyota, akichora yenye kona nne anaambiwa si nyota, amefeli. Akiambiwa kona sita amefeli. Akachora umbo ina kona nane amefeli, mpaka tano, kwa sababu wa Freemason aabudu shetani wana control elimu ya dunia yote, mpaka wewe uchore umbo ambaye ina kona tano, hiyo ndio utafanya nini? Wewe ndio umechora alama hiyo ya nyota vizuri. Na watu wengi wanaingia tu, hata zingine unaona zinawekwa kwenye kampuni mbalimbali za kutengeneza nguo, unaona inawekwa star star nyingi, hata bendera za nchi nyingi, kama utakuta kama Marekani ina star star nyingi. Ukiona nchi kwanza za miliki za Waislamu nyingi zina nyota, nyingi zina nyota, nyota au mwezi, nyota au mwezi, utakuta vitu kama hivyo. Siku moja nataka kupatia story usikie. Napita katika msikiti mmoja ulikuwa unajengwa, ukajengwa msikiti mzuri, umejengwa ukajengwa ukaumbika. Maana katika Uislamu wana mabwenyenye wanajitolea fedha kwa kujenga nyumba yao ya ibada, wanaona ndio watabarikiwa, wanajitolea kweli. Msikiti ukaisha vizuri, ukawekwa kila kitu, lakini sasa pale juu kulikuwa kuwekwe nyota na mwezi. Sasa ile mwezi ikawekwa vizuri pale msikitini, na ilipowekwa pale msikitini ikabaki ni ile nyota. Sasa ule fundi akakosea, ile nyota akaiweka ina kona ngapi? Sita. Basi Waislamu pale wakaanza kubishana pale, oh, kwa nini anaweka hii nyota inakuwa na kona sita? Hii si yetu, hii ni ya Waisraeli. Ile bendera ya Israeli ina nyota ina kona sita. Wakaanza kubishana kubishana, wengine wanasema itoe hiyo, tengeneza yetu, najua ni tano, yetu ni tano. Lakini Muislamu mmoja akatokea, alikuwa na hekima sana, hata akawashinda wale mashehe. Akawauliza hivi, lakini ngoja niwaambie, tunazozania nini? Maana sisi tukiambiwa tukigombania hii nyota, ni wapi aya gani katika Qur'an ambayo inatuambia tuweke nyota katika nyumba ya ibada? Hii nyota kwanza, wewe jamaa kanukuu katika kamusi moja ambayo inaitwa dictionary emoji, ukiangalia masuala ya nyota ni masuala ya ushirikina, ni ya kishetani. Wewe jamaa kawakausha hivyo na wakabaki wamenyamaza kimya, lakini kwa kuwa ni mazoea, kwa kuwa ni desturi ya Waislamu, ilibidi waweke tu nyota yao ya kona tano, hata wakumsikiza yule Muislamu mmoja. Sasa tuangalie katika hadithi hii, je, huyo jamaa alipokuwa anaongea, hebu nisomee taarifa hii. Sikiza maneno, tutajaribu kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili tafsiri, alafu pia tutaangalia matamshi ya Nabii Muhammad mwenyewe. Nisomee kulingana na hii kamusi hii vile huyu Muislamu alivyojaribu kuwanyoosha wale wenzake na wale masheikh.
Stars and the Crescent Emoji, dictionary.com.
Aha. Soma.
I am reading in English. Eh?
Aha, soma.
The star and the crescent emoji portray a star and the crescent Moon symbols, which is often used as a symbol of the religion of Islamic.
Unasikia?
It is a commonly used in represent Islam, Muslims and Islamic countries.
Unasikia? Hata wachie hapo. Tufafanue kidogo tu kwa wale labda lugha ya Kiingereza hamtaelewa. Katika kamusi hii inaitwa Dictionary Emoji inaelezea kwamba hizi alama za mwezi na nyota, unaona alama ya mwezi na nyota zinawakilisha nini? Zinawakilisha Uislamu na mataifa ya Kiislamu. Yanawakilisha nini? Uislamu na mataifa ya Kiislamu. Sisahau nyota na mwezi. Sasa tusikize Mtume Muhammad naye anasemaje. Sikia hadithi hii tunaipata katika Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari. Soma.
Sahih Al-Bukhari.
Kitabu gani? Soma kabisa mpaka hiyo kitabu yote ili wasione ni mambo yetu sisi.
Ninasoma Sahih Bukhari, book 55, Prophet Astrology in the Hadith. Narrated. Narrated by Abu Daud.
Yaani imesimuliwa na huyu Abu Daud.
It is suggested that Muhammad stated whoever seeks knowledge from the star,
Yaani Muhammad anasema mtu wowote anatafuta maarifa katika nyota
is seeking one of the branches of the witchcraft.
Yaani anatafuta sehemu moja ama ya tawi ya uchawi, ya mambo ya kishirikina.
That of which is inherited forbidden in Islam.
Yaani vitu kama hivyo vimekatiliwa katika Uislamu. Unasikia, si maneno yetu hapa, tunafanya utafiti, si mchezo. Ni kitabu gani?
Sahih Bukhari, Muslim, book 55.
Umesikia? Umesikia hizo vitu? Si maneno yetu sisi, na tunaiweka msikitini. Sasa angalia hata nguzo hii. Unajua Waislamu wana nguzo tano zao za imani. Katika kitabu hiki ningependa msomaji anisomee, na kabla hajanisomea nitafafanua kitu ili ndio elimu hii ifike. Katika ukurasa wake wa 9 kitabu hichi utaona hata ukurasa wake wa 5 utaona hata zile nguzo za imani pia utakuta ni tano. Na usisahau nimesema nini? Hii nyota ya umbo tano imetolewa kwa mbuzi, na huyu mbuzi akanawakilisha shetani ama Azazil. Utaona zile nguzo za imani tano za Waislamu utaona pia ziko tano, na pia kona za nyota ni tano, na pia yule mbuzi Azazil ana kichwa, na kichwa ina pembe mbili, hiyo ni mbili, masikio mawili, hiyo ni nne, na kidevu yani na mdomo tano. Sasa sikiza, pia imejengwa katika nini hizi nini tano, nguzo tano za imani ya Waislamu. Ningetaka tu msomaji labda unisomea hapa, ama labda mi kwa ufupi tu nisome ili nisimchoshe pia msomaji. Ningependa nisome katika ukurasa wa 5 na niangalie pia katika hadithi hii inapatikana katika Bukhari nambari 7 juzuu ya kwanza. Inasema hivi: imepokewa na Ibn Omar kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: kukariri kwa moyo, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa wa haki isipokuwa Allah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na kuadhimisha sala, yani ile kusali mara tano, ingawa ameandika kwa ufupi, lakini ni kusali mara tano. Alafu na kutoa zaka, hiyo ni ya tatu, na kwenda ija, hiyo ni ya nne, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo ni ya tano. Hii tukitoa tu hizo nguzo tano kwa imani, hakuna Uislamu dunia nzima. Na mbuzi usisahau, ana masikio mawili, pembe mbili, kidevu tano. Nasikia? Na mtoto wote anapoambua dunia nzima achore umbo la nyota, lazima aweke pembe tano. Unaona hii maneno? Na usisahau katika kamusi hii pia tumeambiwa nyota na mwezi, Alama hizo yani zinawakilisha mataifa ya Kiislamu na Uislamu. Ona vitu kama hivyo.
Ndio.
Aya, sisi hatuna lingine la kusema, ni kuweka ujumbe. Sasa tuangalie kando na hayo, unaona hii ni msikiti. Hebu oneshe msomaji, onesha huku na huku. Hii ni msikiti, si kanisa, msikiti huu.
Hii ni msikiti.
Na ni hichi kitabu cha maisha Nabii Muhammad.
Huu ni msikiti.
Huu ni msikiti. Wewe unaona katika msikiti kuna nini? Kuna minara,
kuna minara,
kuna nguzo,
kuna minara,
kuna minara, kuna nguzo.
Yeah.
Na katika ile mnara juu yake kuna mwezi na kuna nyota. Umesikia? Vitu hivi ni hatari sana. Nataka kuelezea ulimwengu waelewe. Ndio unaona katika mahali umma wa Kiislamu iko, tuseme kama mataifa ya Warabuni, Utaona kule hakuna makanisa kule, ni misikiti. Na pale kuna kitu kimoja kwanza, nguzo, na kuna minara, na kuna nyota, na kuna mwezi. Hiyo tunaelewana. Lakini utakuta vitu kama vile ni chukizo kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ndio imesababisha leo na kufichulia siri na wasomi wa dunia, hata wanatheolojia munisikize. Zile vitu ndio vinachangia nini? Kukosekana kwa mvua. Ndio unaona mataifa ya Kiarabu ni jangwa. Wacha hata huko mbali, tuja hapa Somalia. Somali utakuta pale kuna mito kama Shebele na kuna ule mto gani ule unaitwa Uba. Mito michache tu, lakini unakuta sehemu kubwa ya Somali ni jangwa. Wacha huku huku kwetu Kenya, north eastern part of Kenya, utakuta kule kaunti kama Garissa, Mandera, Marsabit, Wajir, sehemu zote hizo utakuta misikiti kwa wingi, kanisa ni 1 kwa 100. Na hizo kanisa kwanza zinaabudu hata kiuoga uoga, kwa sababu ya kule ile hali ya insecurity. Utakuta pia kule hizo misikiti zina mwezi, zina nyota, na utakuta sehemu ile pia ni jangwa. Hata kama si jangwa, ni ile tunaita semi desert. Na utakuta kule kuna ukame, hata vile sasa nazungumzia mbuzi, ngamia, kondoo zinakufa mpaka mnyama hana bei tena kwa sababu hizo vitu. Yaani vinachangia mvua isinyeshe. Yaani Mungu anakasirika. Mungu ndiye aliumba mvua, Mungu ndio mwenye kuamrisha mvua. Utakuta kuko hivyo. Ukienda Saudi Arabia ni nchi ambayo haina mto hata moja, hata haina ziwa ya maji fresh. Hakuna. Wacha hata kwa Saudi Arabia, nisionee tu sehemu ya Waarabu. Huu ni msemeno kata mbele na nyuma. Wakati wa Israeli waliiga pia hizi ibada za hawa watu hawa ambao wamezunguka, ibada za nyota, mwezi na nyingi. Mungu akakasirika sana. Wakati wa Eliya Mungu aliwanyima mvua kwa miaka mingapi? 3.5. Si yetu kwamba ninabahatisha vitu kama hivyo, na ni kweli Mungu aliwanyima mvua miaka 3.5. Nisomee kitabu cha Yakobo sura ya 5, somee aya hii ya 17. Sikize habari 17 fika 18. Kwa sababu ya tabia hii mbaya, na uweze kuona ya kwamba vile hizi ishara vile zina Mungu anakasirika. Wakati bado endelea kutafuta Yakobo 5, nisomee 17 fika 18, nisemaje hadi 19? Sema vitu lete.
Yakobo 5:7 17 inasema, Inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3.5, muda wa miaka 3 na miezi 6.
17. Inasemaje? kama sisi,
Akaomba tena akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Hata wachie hapo. Sasa angalia hii mambo ya kuweka hizi vitu kweli ni chukizo kwa Mungu. Kwa sababu gani? Angalia katika hichi kitabu cha Yeremia 50:38, kutaka kujua hii ndio inachukiza Mungu, anakosa kuleta mvua. Na mataifa mengi mahali Uislamu umejaa, mataifa mengi kule Arabu utakuta ni jangwa, na sehemu hiyo kukitokea ukame ni ukame kweli, mpaka wanyama wanakufa, hata hakuna nyasi. Na wakati wa mvua kukutokea ni mafuriko kweli, kama yale mafuriko yanatokeaga Saudi Arabia, mpaka unashangaa ni nini inaendelea huku, mpaka inaua, kwa sababu Mungu hataki vitu kama nyota, miezi, jua na ibada zingine, nguzo na jiwe kusimamishwa. Hebu nisomee kitabu cha Yeremia 50:38. Sikiza basi.
Inasema, Ukosefu wa mvua ujuu ya maji yake, nayo yatakaushwa, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa, na wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu.
Inasemaje? Ukosefu wa mvua Umesikia? Haya, umesikia ni nani?
Basi wanyama wakali wa jangwani.
Achia tu hapo, ile point naona imefika. Ukosefu wa mvua ni kwa sababu ya nini?
Ya sanamu, za kuchongwa.
Ya sanamu Za kuchonga. Sasa angalia ndugu yangu, hapa hakuna mchezo.
Ndio.
Kwa upande wa Uislamu hizi ibada hizi zimezidi sana. Najua kwa umma wa Kiislamu kila msikiti inawekwa nyota vile tumeonyesha, ina nguzo na hata inajiwe. Sasa tuangalie pale Maka, ndio center, msikiti mkubwa ambao unaitwa Masjid Al Haram, ambao Waislamu wote ulimwenguni kote wanapokuwa katika misikiti midogo midogo lazima waangalie kule, waangalie kule. Na si maneno yangu, nazungumzia pia ushahidi kutoka kwa Qur'an sura ya 2 aya ya 144. Waislamu wote mnaambiwa mwangalie wapi? Maka, kwa msikiti mkubwa Al-Kaaba, ama ukipenda unaita Masjid Al Haram. Hebu tuangalie kweli, unaambiwa uangalie kule. Soma Qur'an sura ya 2 aya 144.
144 inasema, Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tukageuza kwenye kibla.
Inasemaje?
Yaani, hebu sikiza hiyo maneno, nataka ufikirie makini, wewe Muislamu na wewe ni Mkristo, hata usiokuwa na dini. Maana kabla Yesu ajaja, nataka nifundishe kama mtaalamu na masuala haya ya mambo ya kidini.
Ndio.
Kabla Yesu ajaja ulimwenguni, watu wote ulimwenguni walikuwa wanataka waabudu wakiangalia Yerusalem. Kwa sababu gani? Yerusalem ndio sehemu Mungu alikuwa amechagua mwenyewe.
Ndio.
Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya ngapi? Ya 6, aya yake ya 5 mpaka ya 6. Pia ukisoma Torati 12 aya yake gani? Aya yake ya 1 mpaka ya 5. Mungu alikuwa amechagua kule Yerusalem. Hata ukisoma Ezekiel 5:5. Hebu tusome tu kwa faida msikilizaji aone hatubahatishi tunaongea nini kabla Yesu ajaja. Msome Nyakati wa Pili sura ya 6 aya yake ya 5 na ya 6. Lete vitu.
Nyakati wa Pili.
Nasemaje?
Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili. Kwa Kiingereza Second Chronicle chapter 6 verse 5 to 6.
Nyakati wa Pili chapter 6.
Yes, verse 5 to 6.
Inasema, Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri.
sikiza habari hizo. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema alipotoa watu wake akikusudia wana wa Israeli.
Sikuchagua mji wowote.
Hakuchagua mji wowote eti Maka ama Rome kule Vatican City. Alichagua nini?
Wa kabila zote za Israeli.
Wa kabila zote za Israeli.
Ili kujenga nyumba.
Ili kujenga nyumba.
Jina langu liwe humo.
Jina langu liwe humo.
Wala sikumchagua mtu yoyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Wala sikumchagua mtu yoyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Lakini nimeuchagua Yerusalemu.
Umesikia mambo kama Jina la Mungu liwe hapo.
Jina langu liwe humo. Na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli.
Mungu hakuchagua vile mnaambiwa sijui Vatican City mahali popo anakaa. Mungu hakuchagua eti Maka, eti mahali Muhammad alianzia dini ya Kiislamu. Hapana. Na kama mtasema hiyo aya moja ni moja tu, tuangalie Ezekiel 5:5. Ezekiel 5:5. Alafu baada hapo ndo tuangalie kwa nini aya hii ya Waislamu sura ya pili aya 44, 144 kwa nini inaelekeza watu Maka. Soma
Ezekieli 5:5.
Sura ya 5 aya yake ya 5 tu.
Inasema, Inasema hivi.
inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu, si mimi nasema, ni Mungu anasema.
Huu ndio Yerusalemu.
Huu ndio Yerusalemu.
Nimeuweka kati ya mataifa.
Tena kumbe Yerusalemu iko katikati ya mataifa.
Na nchi zauzunguka pande zote.
Pande zote.
Nao umeuasi hukumu zangu.
Unaona?
Kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo.
Umesikia?
Nao umeuasi sheria kuliko nchi hizo.
Umesikia?
Ziuzunguzazo. Maana wamezikataa hukumu zangu. Wala hawakwenda katika sheria zangu.
Umesikia? Yaani Mungu akawa ameteua Yerusalemu kama jina lake lipo, ambayo ndio ina kule ndio makao makuu ya Waisraeli kwa wakati huo. Sasa basi Mwenyezi Mungu naye alalamika, aliona pia Waisraeli wanatoka katika nini, amechagua jina lake liwe hapo, lakini wametoka katika sheria zake, wanaanza kufuata tabia za mataifa yanayozunguka. Tena Waisraeli sasa ndio wanataka kuzidi hata kuliko wale mataifa. Ushaona hiyo picha? Sasa Waisraeli kwa wanaiga zile ibada za mataifa zinazozunguka kama vile ibada ya mwezi, nyota na jua. Hata wanataka kuweka katika nyumba ya ibada, lakini Mungu kana kemea hizo ibada, azitake kabisa. Nisomee kitabu hiki cha Wafalme wa Pili 23. Soma aya ya 4 na 5. Falme wa Pili 23. Aya ya 4 na ya 5. Uone vile Waisraeli wamechukua pia hizo ibada za mataifa.
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili.
Falme wa Pili.
Falme wa Pili 23.
23. Aya ya 4 na ya 5. Unashika haraka haraka sababu ya wakati, msomaji.
Wafalme wa Pili 23 aya ya 4.
Na ya 5.
Inasema, kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu, na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana,
kuhani mkuu watoe huo uchafu
katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali, na kwa ajili ya Ashera, na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto, nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni, akayachukua majivu yake mpaka Betheli.
Baali, yani Mungu jua, Ashera, yani zile vyombo vyote vya mbinguni kama nyota na avipiga moto
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukuzia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuiponda ponda iwe mavumbi.
Chia hapo msomaji, unasikia?
Ndio.
Hizi ibada shetani amezileta kwa utaalamu wa hali ya juu. Waisraeli kwa ameiga, lakini unaona ule mfalme akaamuru wale makuhani akamleta zichukuliwe zote zikapelekwa katika ule mtu zikatiwa moto ili Mungu aabudiwe katika sehemu iliyo safi bila kumshirikisha Mungu na ibada zozote za masanamu. Hiyo ndio point nataka tuelewane leo tujue. Sasa utakuta Mtume Muhammad kuna vitu naye anafundisha watu. Katika kitabu hiki tunataka tuangalie kwanza, nataka nisome ile aya, kwa nini wanaelekezwa kule Maka, ile sura ya pili aya 144. Hebu soma. Yani unaona kuna mambo ya ajabu. Sasa nilikuwa nataka nizungumzie hapo, kabla ya Yesu watu wakawa wanaelekeza nyuso zao wapi? Yerusalemu. Hata kusoma Danieli sura ya 6 aya yake ya 10, Yerusalemu. Lakini Yesu alipokuja sasa watu wanaangalia mbinguni, mahali kuna Mungu wa kweli anakaa, si Maka tena. Na Muhammad amekuja baada ya Yesu kuja. Kabla Yesu hajaja watu wakawa wanaangalia Yerusalemu, pahala Mungu kamechagua. Hata wakati Yesu alikuja akisali, hata ukiangalia Yohana 10 na ngapi, 17 aya yake ya kwanza na pili, Yesu akawa anaangalia juu mbinguni, mahali Mungu wa kweli yuko juu mbinguni. Yesu akawa anaangalia hapo juu. Sasa basi, saa hii watu wote mkisali, hata kama mtapiga magoti, mtasujudu, mkifunga macho, akili zenu na mawazo yenu yote yatakuwa elekeze mbinguni, maana Mungu yuko kila mahali. Lakini sasa hapa kwa mafundisho ya Bwana Muhammad unasikia anaambiwa asihangaike hangaike nyuso zake tena kuelekea mbinguni. Inamaanisha anatolewa kwa Mungu wa kweli. Angalie wapi? Maka.
Maka.
Sijui tunaelewana. Si mimi nasema, ni Qur'an nasema, sijaandika Qur'an mimi.
Acha tusome.
Hebu soma sasa yenyewe jielezee. Asihangaike, asigeuze geuze nyuso yake mbinguni, bali aangalie Maka. Na unajua Muhammad anazungumza, ameanzisha dini baada ya Yesu, hata Ukristo huko. Tena naomba sasa waangalie wapi? Maka. Hebu tuone sasa.
Ninasoma Suratu Al-Bakra 144.
Sikia maneno haya.
Inasema, Kwa yakini, tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tukageuza kwenye kibla ukipendacho.
inasemaje? kwa yakini Haya.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba.
Unasikia? Al-Kaaba.
Na popote mnapokuwa zielekeeni nyuso zenu uliko msikiti huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kugafilika na yale wanayoyatenda.
Acha hapo. Unaona hata tunaingizwa sisi tuliopewa kitabu akikusudia Wakristo, sisi tunajua hiyo ni haki, si haki. Sisi haki ambayo tunajua ni mbinguni mahali Mungu yuko. Sisi hatujua hiyo ni mambo ya Muhammad mwenyewe. Sijui aliambiwa hivyo na nani. Huo ndio ukweli wa mambo. Eti sisi tunajua.
Ndio.
Sisi hatujui hivyo. Sisi tunajua Mungu yuko mbinguni. Tunaposali kona zote za dunia, ima tumepiga magoti ama ima tumesujudu, maana si Wakristo tumepewa namna nyingi ya kusali, mradi tu ombi lile linatoka kwa unyenyekevu moyoni. Wewe utapiga magoti, wewe utasujudu, wewe utakuwa umesimama, hiyo yote tunajua Mungu yuko mbinguni, si Maka ambaye Muhammad anadai. Hata sisi tunajua, sisi hatujui hiyo ni yake, atatuambia ametoa wapi. Sasa ushaona, sasa kule Maka kuna nini? Ukisoma hichi kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu, juzuu ya pili na ya tatu, ambayo sijatembea nacho, ukurasa ule wa 75, unaona pale katika ile hadithi nambari ngapi? Utakuta pale nambari 929 na 30. Unaona Waislamu wote wanaposali wanaelekea kule Maka, mahali kuna lile jiwe. Utakuta kule hata wale wanaweka kule lile jiwe, wengi wanataka kuligusa na wengi wanataka kulipiga busu. Na Muhammad amewaambia jiwe lile lilitoka mbinguni, na kabla alija dhambi lilikuwa liko nyeupe pepe kasufi, lakini kwa sababu ya dhambi ya watu wengi lile jiwe lile jiwe ndio maana limekuwa jeusi. Alafu anasema lile jiwe litakuwa shahidi wakati wa kiyama kwa Waislamu. Unasikia hizo vitu kama hivyo?
Alafu anasema ukiligusa lile jiwe umefungamana na Mungu wako. Sasa tunauliza, jiwe linafananishwa na Mungu kwa mujibu wa hadithi hiyo, jiwe ni sawasawa na Mungu? Sasa hii ibada ukiangalia pale Maka kuna hiyo jiwe hesabu moja, pale kuna nyota, pale kuna mwezi, na pale kuna nguzo, na pale kuna minara. Pale hizo vitu karibu tano, na watu pale wanasujudu. Usisahau kuna jiwe, kuna nguzo, kuna nyota na kuna mwezi na kuna vitu vingine viko pale vingi sana, na watu pale wanasujudu, tena wakiamini sehemu takatifu, tena wakiamini Mungu anawasikia. Hebu sasa sikiza Mungu wa kweli vile amezungumzia mambo ya ibada, jiwe, nguzo zote. Walawi 26 aya yake ya kwanza na pili. Sikiza habari hizi. Kitabu cha Walawi ishirini na ngapi? 26 aya yake ya kwanza na ya pili. Walawi ni kitabu cha tatu kuanzia mwanzo. Haraka, mkono wa paka.
Kitabu ni cha Walawi.
Walawi 26 aya yake ya kwanza na ya pili.
26 aya yake ni ya kwanza inasema, Msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara,
Inasemaje? Sanamu ya kuchonga, mnara iko msikitini,
wala msijiwekee jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu, ili kulisujudia,
jiwe hilo liko kule Maka, lolote lililochorwa katika nchi yenu, ili wanasujudu hapo Waislamu, nasikia habari hiyo.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa kuwa Si mimi nasema, ni Mungu anasema. Kama mnamwamini Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, ni yeye anasema, si mimi. Na nimewaambia vitu hivyo ndio vinachangia mataifa mengi ya Kiarabu ni jangwa na kuna ukame, na kukitokea wakati wa ukame kama sasa, hebu angalia hizo mikoa nimetaja, North Eastern part of Kenya, na si huko tu, sehemu kama pia Turkana hakuna msikiti kwa wingi, lakini hakuna ibada, watu kule pia wanaishia mila. Angalia vile kukitokea ukame vile watu wanaathirika. Na sijasema hivyo tu, hata angalia sehemu za Bamba ambayo katika kaunti ya Kilifi. Hebu angalia tu, kwa sababu kule pia ndio hakuna makanisa, hakuna nini, lakini watu wengi wanapenda mila. Yesu amewekwa kando. Yaani hii ni msemeno, haijali ni dini gani, kabila gani, yaani popote Yesu amewekwa kando tu na kuna alama hizo. Wakati wa ukame watu wanaathirika, mpaka mpate wazo, mjue kuna Mungu mbinguni anataka tumwabudu kwa njia iliyo safi. Ndio maana yake.
Ndio.
Sijui tunaelewana. Sasa hii naona kama kule northeastern part of Kenya kuna tangazwa kama katika taifa ni janga la taifa, maana wanyama wanakufa, kuna nyasi tena, na nafikiria mpaka mwezi wa nne wa tano mvua inyeshe, it is too late. Na ukiangalia kule nyumba nyingi za ibada ya msikiti ina mnara, ina nguzo, ina nyota, lakini watu wakiambua, maana imekuwa ni mila na desturi na ni mafundisho ya dini, watu wamesahau Mungu anasema nini, wanaangalia dini yetu tu ama mtume wetu amesema nini. Hebu nisome hadithi mbili hizi, hadithi hii na hadithi hii ili tumalize.
Ninasoma hadithi katika kitabu cha Alul Almajan, hadithi ya 529.
Onyesha huko kwa kamera Pia inapatikana katika Bukhari.
Ninasoma Hadithi ya bin Umar.
Soma. Ibn Omar.
Bin Umar kuwa Mtume Sohala wa Taala amesema, Hakika ya jua na mwezi havipatwi kwa kufa kwa yeyote.
Amesemaje? Jua na nini na mwezi. Sikiza, jua na mwezi, ehe.
Kufa kwa yeyote wala kuwa kwake hai, lakini hizo ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Umesikia?
Mkiziona basi salini.
Anakuambia hizo ni alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tukiona hizo jua na mwezi tufanye nini?
Salini.
Haya.
Bukhari hadith nambari 152 juzuu ya pili.
Umesikia mambo kama hayo? Yaani tunapoona alama ya jua na mwezi tusali, ni alama ya Allah. Yaani sisi tunaenda kwa hivi viumbe ambapo Mungu wa kweli ametuambia hizo vitu hata tusifanye, wacha hata kusujudu tusifanye, lakini tunaambiwa tunapoona tu ni alama za Allah tusali. Yaani tusipoziona tusisali. Na unajua Mungu ni roho, haonekani, iko mbinguni. Sasa tunaambiwa tukiona ile tusali. Hebu soma hadithi nyingine hiyo.
Tunasoma hadithi nyingine, Tunasoma hadithi nyingine Al-Mughira bin Shuba ya 530.
Ili wasione ni hadithi moja tu. Asante, na usome pia inapatikana katika Bukhari, wasione ni mambo yetu.
Inasema, Lilipatwa jua wakati wa Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku aliyofariki Ibrahim, watu wakasema.
Ehe. Acha nifafanua hapo, si Ibrahim yule Ibrahim babake Isaac na babake nani Ishmael. Huyu ni Ibrahim mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa Muhammad.
Alipofariki
Alipofariki Ibrahim, watu wakasema jua limepatwa kwa kufa Ibrahimu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hakika ya jua na mwezi Havipatwi.
Soma hapo vizuri. Si Ibrahim alisema, ni Muhammad amesema. Soma hapo vizuri.
Hakika ya jua na mwezi havipatwi kwa kufa yeyote wala kwa kuwa kwake hai. Kwa hiyo mkiona basi salini Na muombeni Allah.
Umesikia?
Imetoka katika Bukhari hadithi nambari 153 juzu ya 2.
Waislamu wanataka waambie ndo wajue ni vitabu vyao, ili nataka kuangalia huyu Azazel ni Biblia peke yake namfananisha ni shetani au pia wasomi wa Kiislamu wanamfananisha ni shetani. Na pia nitakuonyesha video hii, utaona hii video hii, nitakuonyesha kichwa cha mbuzi katika video, nitakuonyesha mbili picha mbili tatu hivi za hii video kichwa cha mbuzi, ndio ujue kabisa ni alama ya shetani katika video hii. Utaangalia hizi alama za kishetani vile zimetengenezwa kwa kichwa cha mbuzi, ambayo ni mfano wa nyota ambayo iko msikitini. Na Waislamu waulizeni, hata mashehe, hata maulamaa, hata maimamu wanajua hakuna aya ndani ya Korani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas ambayo tunaambiwa tuweke alama ya mwezi au ya nyota msikitini, hakuna. Sasa waambie kama hakuna, walitoa wapi? Na tumeona vililetwa na washirikina na wapagani wakiongozwa na shetani. Sasa ule mbuzi tumesema ya kwamba kanawakilisha nani? Anawakilisha shetani, na alikuwa anaitwa Azazel. Je, wasomi wa Kiislamu kweli wanasema Azazel ni nani? Hebu tusomee hadithi hiyo, na inapatikana katika Bukhari. Tuangalie wasomi wa Kiislamu nao wanasemaje, Azazel ni nani? Soma hadithi hii hapa.
Ninasoma katika hadithi ya tafsiri ya Tabar juzuu ya kwanza.
Asante, twende kazi.
Ibn Masud, Ibn Abbas, Ibn Said, Ibn Musaiba na maswahaba wengi wanasema.
Wasomi hao Na maswahaba wengi wanasemaje?
Iblis alikuwa kiongozi wa malaika mbinguni.
Ibilisi alikuwa kiongozi wa malaika mbinguni Iliyoko na dunia.
iliyoko na dunia. Ibn Abbas anasema, jina lake lilikuwa Azazil.
Ibn Abbas anasema Unasikia jina lake huyo Ibilisi alikuwa anaitwa Azazil.
Alikuwa na elimu kubwa kuliko malaika.
Ndio maana niliwaambia siku nyingine kwa ule mtandao, shetani ana akili nyingi sana. Alipoingia katika Uislamu alibadilisha kila kitu. Alisilimishwa na Muhammad na alipoingia akabadilisha kila kitu.
Na ndiye aliyekuwa bora wao kwa kufanya ibada.
Haya.
Alikuwa ni mwenye mabawa manne.
Hao ni wasomi wa Kiislamu, si Wakristo tena, wametajwa hapo wengi na maswahaba wengi sana wa Bwana Muhammad.
Ndipo Allah akamuita shetani Mwenye kupigwa mawe, mwenye kufukuzwa.
Umesikia? Hata wacha hapo mtumishi, tuachie hapo. Mimi nafikiri ujumbe huu umefika. Hii mambo ya kuweka hizi alama za kishirikina, nyota, mwezi, tumeona Nimrod, tumeanza mbali vile Nimrod alifanya na vile zikachukuliwa Babeli na vile zimevutwa zimeingizwa katika nyumba ya ibada, na tumeangalia katika hii dictionary emoji vile tunaambiwa nyota na mwezi inawakilisha nini? Inawakilisha Uislamu na mataifa ya Kiislamu. Na tumeangalia nguzo za imani ya Uislamu ni tano, si sita, ni tano, na hii pia zimejengwa kwa mfumo wa nyota. Nyota pia ina kona tano, na tumeangalia wale mafutibola, wale mastaa, hata wanamziki, hata wenye vipawa mbalimbali wanapopewa zile tuzo za makampuni na mashirika fulani, utakuta ile kombe na mwezi na nyota. Sasa nakuuliza, hawa watu najua hizo pesa wanatoa hapa, na kwa nini wanakuzawadi na kwa nini wanakuita star? Mbona hata wasikuite jina lingine? Kwa nini mbona uitwe star? Na kwa nini star iwezi kachorwa tu yenye kona nne ama sita ama saba? Kwa nini tano tu? Sababu tano inatokana na kichwa cha mbuzi. Angalia hizi video za mfatano, ziko kama video tatu hapo za vichwa vya mbuzi, ndio ujue tutazungumzia nini. Video hii tumekuwekea kwa wewe msikilizaji, uangalie hii video ya kichwa cha mbuzi vile imekaa na pembe mbili, masikio mawili na mdomo, ndio ujue si mambo yetu, ujue ishara ya nyota ni ya kishirikina. Na sisi tumesema tu, hata Muhammad tumesoma katika hadithi hii ambaye imenenwa na Abu Daud, anatuambia kwamba Mtume Muhammad anayetafuta maarifa, anayetafuta maarifa katika nini? Katika mambo ya nyota, yeye anatafuta mambo ya ushirikina, na ushirikina si mzuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Nashukuru kwa kutazama mtandao. Kama utakuwa na swali, kama utakuwa na comment, wewe uliza tu, na zaidi nasisitiza subscribe ili mtandao uwe mkubwa, uwafikie wengi ambao wako gizani, maana sisi tunachunguza, tunatafiti, tunaweka vitu wazi na ushahidi. Tuongee mambo yetu sisi wenyewe, na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na mbarikiwe mpaka shetani ashangae.
Amen.
Asante.
Asante.
Malize kwa ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako, tunashukuru umetuongoza mpaka tumemaliza salama. Uinuliwe sana, na zaidi watazamaji na wasikilizaji wasisikie tu kufurahia, bali waelimike, na wale watakayejibu wasijibu kwa fitina, wajue ya kwamba ni wewe umetutumia tukawafunulia mambo haya, ili waelewe, wajiandae siku ya Kiyama, wajiandae kwenda mahali pema peponi, yani paradiso. Waangalie kwa makini mafundisho haya bila kupapatika, na wachunguze na wajue kwa kuwa Mwenyezi Mungu wewe unataka nini, na zaidi wengi wakakujie wewe, na wale ambao hawajui Mwenyezi Mungu wasamehe, kwa sababu wewe ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha. Tumeona hata ibada za sanamu uliwanyima hata watoto wako wa Israeli mvua kwa miaka 3.5, na tumeweza kuona ibada hizi za masanamu kama vile mwezi, nyota, minara, jiwe, sehemu nyingi za Uarabuni na umma mwingi wa Islamu pia utakuta ni jangwa na pia hawana mvua. Mwenyezi Mungu, hiyo ni neema tu, tunaomba utufunulie, tuendelee kuwajuza wale ambao watasikia kwa unyenyekevu. Mwenyezi Mungu kawapatie neema yako. Bariki aliyechukua video hii, bariki pia sisi wanenaji na wasomaji, bariki wale watakayesikiza, bariki
Hantu Media Trend.
Education, entertainment and promotion.